Ni wakati mwingine tunazungumza mangine, kama desturi yetu, tunapopata fursa tunapata ya kuzungumza, lakini mazungumzo yetu yanatokana na yale tunayoyapata kutoka kwa wadau mbalimbali. Ningependa kutoa ushauri. Sio kila neno linamstahiki mtu. Ukifanya hivyo utakosea sana. Kuna maneno ukimwambia mtu anaweza akakuelewa, anaweza akavaa ule uasilia, na hata mkikosana hawezi kamwe kuyazungumza yale ambayo wewe ulimwambia. Lakini kuna mtu anaona kabisa wewe ndio matumaini yake, wewe ndio mshirika wake, wewe ndio kila kitu katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo kutojiamini kwake kunamfanya atafute kila namna ili aweze kwenda vyema na wewe au aweze kuwa karibu na wewe katika safari ya maisha. Itakapotokea humuelewi, hakubaliani na mtazamo wako au mtazamo wake kwake ngumu, namna gani unaweza ukamvumilia ili umuongoze vyema au mfikie kwa malengo, kwa sababu ulishamwambia kile kitu ambacho usingependa watu wakijue. Ukishindwa kufanya hivyo, unaweza ukachukua hatua nyingine, lakini yeye akiwepo, ndo njia bora. Lakini ukimwambia kwa kuamini mko pamoja, ikatokea sehemu hamkuwa pamoja au hamkuendelea pamoja, mkaachana, kwa maana mkatengana, au kwa maana mkakaa safari ya maisha mkiwa pamoja, maana yake atatumia udhaifu aliona kwako kuwa kama fimbo ya kukupigia, na wewe ukawa una uhuru, una amani kutokana na kile kitu ambacho kweli unakijua kiko ndani ya safari ya maisha yako, atakitumia kama fimbo kukuadhibu. Sio kila neno linastahiki kumwambia. Kuna neno linastahiki kumwambia mzee wako, kuna neno halistahiki kumwambia mzee wako. Kila mtu ana wakati wake wa kuambiwa neno husika au jambo husika. Yusuf aliota akamweleza baba yake. Baba yake alijua, akamwambia hapana, usiwaelezi hawa ndugu zako. Kwa miaka michache aliyokuwa nao Yusuf, akawaeleza ndugu zake. Ndugu zake wakatumia fursa hiyo kumwadhibu Yusuf. Lakini kwa sababu Mungu alitaka Yusuf awe mtu fulani, na historia ikatimia. Fitina za ndugu wa Yusuf na changamoto za ndugu wa Yusuf hazikumfanya Yusuf kufikia katika malengo ambayo Mungu alitaka yafikie. Na alipita kwenye changamoto nzito ambazo ni Mungu tu ndio alifanya iwe sababu ya kumwokoa Yusuf. Wataalamu wa kidini wanaeleza mengi kuhusu historia ya Yusuf. Mimi siendi huko, si bahari yangu. Nataka kukuonesha namna gani wa kuacha baadhi ya mambo na kusema baadhi ya mambo. Ndio nukta yangu ya kwanza, kutokana na kauli ambaye aliyokuja kunambia. Nilimwambia wazi bila uoga kumwambia umekosea. Nafikiri ni mtu wa mitandao atasikia T.R.Msigwa anasema, hatuwezi kusema wasifu wake, jina lake ni kosa, lakini ni vizuri tukachagua ya kusema, lakini ni vizuri tukatafuta namna ya kuziwia ili utu wako, heshima yako iwe pale pale. Lakini ukiona njia ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, maana yake unakimbia matatizo, unakosea.
Hapa ndo inapoingia sifa.